Lakini Mungu anaweza kutumia na kucommand mtu yoyote, hakikisha kwamba ana fulfill purpose ya Mungu kwako kwa kuweza kuhakikisha kwamba your flesh is crucified, your carnality is crucified, your human nature is crucified. Na hapa ndipo inakuwa matatizo kwa watu wengi, wakati ambapo kimwili chao kinasulubiwa na Mungu aliyotuma watu waje kusulubisha kimwili chao ili Mungu apate nafasi. Wanaanza kuchukia wale watu ambao wanatumia na Mungu kusulubisha vimwili vyao, na katika hiyo wanawaita maadui, wasije ukajua kwamba katika kuita mtu ambaye anatumia na Mungu kutimiza mapenzi ya Mungu kwako, kumwita adui, umemwita Mungu pia adui. So kuna vitu ambazo katika life, ndio maana nikasema call what God calls a blessing is what you're supposed to call a blessing. What God hates you must hate. What God loves you must love. Because in that kuna wisdom ya Mungu ambayo itakayokusaidia kuweza kufika kwa mtu wa aina ile ambayo Mungu anataka. So there are people ambao Mungu amewaleta katika maisha yako and they are taking you to the cross for your own benefit. So when you say that mimi siwezi kupenda huyu mtu kwa sababu ya vile ananifanya, hii ni ishara kabisa ya kwamba you are refusing to be glorified by God. You are refusing to be honored by God. Yesu alipoomba maombi yake akasema, God, I pray that you glorify your son so that your name can be glorified. But being glorified inamaanisha kwamba his body must be crucified for him to be glorified. His flesh must be crucified. Ukiona cross inamaanisha death of the carnality or death of human nature. Wakati wote unasema I'm focused unto the cross, inamaanisha you are focused unto killing or destroying what God hates and its human nature. Kuwa rafiki wa mwili ni adui wa Mungu. Kwa hivyo kuna watu watatumwa kuwa maadui wa kimwili chako mpaka ule wakati ambapo utakapo achieve the spiritual agenda ya Mungu iliyo ndani yako. So when you begin to say I will not love this person because he hurts me, uliza ana hurt nini? Anaumiza nini? Anatesa nini? Anatatiza nini kwako? Are you trying to resist the plans of God when God sends an angel? Because an angel wakati anatumwa haleti tu dhahabu. Malaika akitumwa pia analeta nini? Upanga. Wakati mwingine anakutia nguvu tu ya kuweza kuelewa ya kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu unayopitia, and you must stand firm so that your human nature can be totally and completely crucified so that it can give way to the blessings of God. So kuna vipindi ambavyo unavipitia majira haya ama ulivyovipitia, haupaswi kwanza kuwalaumu watu. Siku moja niliwaambia watu, nilipokuwa mimi nimeenda Nairobi nikajaribu kufanya kazi ikawa haiendi vizuri, nikarudi nyumbani, mke wangu akawa niko naye nyumbani. Na nilivyokuwa naye nyumbani nikamwambia baba yangu, sasa naomba kama kuna sehemu ya shamba nigawanyie, nataka kuwa mkulima. Nikafanya huo ukulima, nikaanza ukulima, akaninunulia ng'ombe. Mke wangu akaja Mombasa, nikawa natuma na mboga, nikilima mboga natuma na mboga. Nikasema sitawahi enda mjini, sitawahi enda Mombasa, sitawahi kanyaga Nairobi, kwa sababu nimeziona vile hapo maisha yalivyo magumu. Sasa kitu nang'ang'ana ni kwamba wacha niwe mkulima, na nikawa na ng'ombe ya maziwa, na nikawa pale shamba nimeganyia shamba, nimepanda miraa zaidi ya 2000, karibu 2000, nimechimba ka fish pond, samaki ziko hapo, ninalima mboga, hizo vitu zote nikawa nazifanya. Mke wangu namtumania maziwa huku, lakini kukaja kukatendeka kitu kimoja. Mamangu kwa sababu alikuwa ni accountant, akawa mmoja, kijana mmoja akatembea shule pale akiwa anahitaji kuweza kuhudumiwa na ile shule, na akawa anasema akihudumiwa na hiyo shule, baba yake alikuwa anafanya, babake mdogo alikuwa anafanya na Transami, na alipokuwa anafanya na Transami huyo baba yake mdogo akawa akamwambia, akamwahidi yule headmaster mali ambapo my mama alikuwa accountant, akamwambia kwamba nikisaidiwa kwa hii njia basi nimeambia na baba yangu basi anaweza kupeana opportunity ya kazi. Hapo ndio ilianzia. Mimi nilisema sitakuja Mombasa kwa sababu huyo principal alikuwa ni family friend, akawa watoto wake ni wadogo, akatambua kwamba nishamaliza na niko nyumbani, akatumana mama, kwa sababu akaenda kwa mama akamwambia, basi tufanyeje, huyu kijana nataka kumsaidia, lakini amesema kuna nafasi. That is how I got to Mombasa. Lakini wakati yule kijana alipokuja akawa nikaitishwa makaratasi yangu, nikawa nakuja Mombasa. Jua mke wangu yuko Mombasa, lakini anaishi kwa ndugu yake. Na mimi nilisema sitakuja, nimeanza miradi yangu mikubwa. Lakini katika hiyo nikasikia nikiwa ninasukumwa, nikaje kwa rafiki yangu mwingine Bombolulu, nikakaa hapo. Hiyo kazi nilingojea haikuja. Huyo kijana alinihangaisha.
Alinipeleka mpaka hapo hapo Transami, naona babake ndio yule mkubwa mdogo, si babake mdogo, lakini siwezi ingia kazi. Ananiambia ndio huyu, kumbe amenibanganya, naona kama amenidanganya. Anaweza niambia niende baa nilewe tu, atakuja kulipa bili. Hiyo ndio ilikuwa life. Nikangojea mwezi wa kwanza, wa pili, hakuna kazi. Nikasikia kuchukia, kwa sababu mimi nilikuwa mtu bado na kunywa pombe, navuta bangi na hizo, so niko desperate kwa mambo ya dunia. So katika ile naona huyu mtu amenidanganya na amenitesa. Siku moja ameniita huko mahali anakaa karibu na huko, nikaenda nikaibiwa, hata ile 1,000 nilikuwa nayo nimetumaniwa nyumbani imeenda. So ilikuwa matatizo. Mke wangu nakutana naye akienda kwa ndugu yake tukutane, aende kule na mimi bado napangisha kwa mtu mwingine. Lakini tayari nishaingia Mombasa mahali nilisema sitakuja, maana Mungu alitumia hiyo strategy. Lakini nilipofika hapa hapa ndipo nilipokea wokovu, na hapa hapa ndio nikaanzia maisha, na maisha yangu mpaka sasa yamebadilika. Mahali nilisema sitakuja, lakini nikaanza kumwangalia yule kijana, na kila wakati nikimwangalia naona ni baraka. Lakini mara ya kwanza alionekana kama hakuna baraka yote, ni mateso. So kuna masaa ambapo kimwili chako kinaweza kukaa mahali fulani na ukasema this is the position I hold, lakini kama Mungu ako na malengo na wewe na bado unajinyenyekeza, unasema ni kweli ni position I hold, lakini Mungu anajua umepigwa na kimwili chako. Anaweza kutuma na mtu na ukafikiria yule mtu anakutesa, ukafikiria yule mtu anakuletea matatizo, ukafikiria yule mtu ni kama hajui kama maisha yako yanahitaji kile ambacho, kumbe ni kwamba unaondolewa mahali ili kiroho chako kiweze kutengenezwa. Na ndio maana ninarudi kusema ya kwamba wakati ambapo unaona mwanadamu yote amekuja kwa maisha yako, haijalishi ametumika kufanya nini, continue to love that person because you don't know tomorrow utapenda kile alikifanya. Hakuna kitu chochote kinafanywa na mtu yoyote kwa wokovu kwa bad intention, as long as you are connected to God. Whosoever is sent by God to you is your destiny connector. And most people think that destiny connectors are only people about wanaleta blessings za vitu za kuonekana ambazo una feel from your flesh ya kwamba this is the blessing. Your destiny connector can make you lose something, can cause you to lose something for you to be connected to God. Wakati ambapo Sauli anaenda kuwa connected to Samuel, ilisababika tu punda walipotea. When wale punda ndio walikuwa connectors wa nani? Wa Sauli. Kwa sababu katika ile hali ya kufocus punda wamepotea na wameenda. Punda walivyoenda, walivyomaliza mission, walirudi nyumbani. Sauli akaachwa huko nje. Ni kama ndio amepotea, hata wakasema huyu mtu sasa ndio anatafutwa. Huyu mtu ndio baba anaanza kuhangaika, lakini punda wamesharudi. So what you call destiny connector at times anaweza kuwa ameappear, lakini ukashindwa kujua this is the destiny connector. You must always make sure that you walk in love, because you don't know what you are opposing is your connect, your power, whom you are opposing is your destiny connector. Kwa sababu unataka kuona destiny connector wako na macho ya aina fulani, basi hautamuona destiny connector, utamuona tu when you are living according to the instructions of the Spirit of God.